Naitwa Lucy Sylvester. Leo nitakuwa na exclusive fupi tu na mkurugenzi wa Pilipili Media House na ni mchekeshaji maarufu tu, mchekeshaji mkubwa MC Pilipili. Tutaenda kupigania stori mbili tatu kuhusiana na safari yake ya Marekani na hivi sasa ameshaweza kurejea, kwa hiyo ataenda kutuambia mawili matatu vipi kuhusiana na safari yake. Tutaenda kupigania stori mbili tatu kuhusiana na ujio wake wa Marekani kwa sababu yuko kwenye ziara fupi tu. Kwa hiyo karibu tuende tukasikize mawili matatu kutoka kwa MC Pilipili. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi. Karibu.
Asante sana.
Maana ulikuwa sio mwenzetu baada ya wiki mbili tatu.
Bwana we.
Okay.
Marekani bwana kitu kingine. Mimi nimetoka Marekani nimekuja. Yaani nimepita pale Sinza Mapambano pale naangalia mitaro jamani, nauliza why people are not serious serious, eh?
Ukatamani kurudi ulikotoka.
Yaani
Okay, unawezaje kutuambia kuhusu safari yako ilikuwaje kuwaje? Yes, ulipata pata vipi mwaliko?
Okay, kwanza mwaliko niliupata kupitia simu, nilipigiwa simu nikaambiwa bwana, unaitwa, unahitajika kuwa MC Marekani. Kwa dada moja anaitwa nani huyu bwana, sio jina bwana, nani? Sio Cecilia, sio Cecilia, sio Cecilia. Bwana nani, ngoja nikumbuka jina nakwambia, lakini akaniambia bwana kuna dada anaitwa Margaret, mimi nafahamiana naye yuko Marekani, amekucheki anataka wewe uje fanya nini, uje uwe MC kwenye harusi yake. Umeona eh? Sasa baadaye ndo yule dada ndo akanihadisia akasema bwana pia ni surprise unajua. Yaani wewe you're not coming like you're coming but mume wangu anakupenda sana na kukubali na nini. Kwa hiyo nataka wewe uje kama surprise. Nikamwambia basi poa. Of course bwana siku hiyo unajua nimezoea kukaribishwa Mtwara, sijui wapi, sijui wapi, unajua Dodoma, Arusha.
Dodoma.
Alafu ghafla unaitwa Marekani. Yaani unajua watu wanasema utalipa kila kitu, yaani ni wewe tu.
Kuna magari fulani hivi ambayo ulikuwa unajaribu kuyaposti, mara leo uko na hili, kesho uko na hili. Inakuwaje kuwaje yale magari vipi?
Unajua mimi nilivyoenda na wenyewe walikuwa wanajua kwamba mimi mpaka naalikwa ndio MC namba 1 na MC kiongozi na MC ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa nchini kwetu Tanzania, na ndio MC ambaye nimeshinda tuzo ya kuwa MC ambaye anapendwa na nafikiri kwa 2016 2017. Kwa hivyo kuanzia mapokezi yangu yalikuwa ni makubwa sana. Nilifika New York, nikatoka New York nikaenda Philadelphia. Nilipotoka Philadelphia pale nikawekwa kwenye hoteli moja nzuri sana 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 na dada moja anajiita Village Abroad. Uoza. Anasema Village Abroad aliniweka kwenye hoteli nzuri sana. Nilipotoka pale akanipeleka mpaka Washington DC, ikulu pale ya Marekani, niko pale kule Marekani pale, afu kutoka Washington DC ndio nikaenda sasa kwenye event.
Wow.
Kwenye kila sehemu niliyokuwa naenda nilikuwa natembea na magari ya thamani sana. Kwa sababu unajua Marekani wanajua thamani ya mtu na wanaionyesha kuanzia mtu akiwa anapita, yani unaona gari linakaa pale, hata unaambiwa bwana Pipi ndio huyu hapo, ndio yupo humo ndani, kila mtu ananisubiri, watu na kamera, watu na nini. So it was a very very nice experience, yani sana. Lakini kwa kule nilipo kwa dola. Ilikuwa mlango wa kwanza kulipo kwa dola na walipa hela nyingi yani, hela nyingi. Yani kama sio dola 10 basi katikati ya
Tuambie basi kiasi gani? No, kwa sababu niliona posti yako nakumbuka niliangalia Instagram kuna zile note note ulikuwa ukizishika. Sidhani kama zilikuwa ngapi, sijazihesabu, itabidi nikafanya hivyo nikaziangalie.
Yani ndo ujue mimi sina kawaida ya kuhesabu hela vile. Yani mara nyingi I always naona kwa kina Diamond na nini, lakini niliwahi kusikia kwamba ukiona hela nyingi kwa pamoja unaweza ukaweuka.
Aha.
Kwa hivyo yani for the first time mimi nikawa bana nilivyoziona zile ambayo mimi naomba nichukue
Ukaanza kushangilia.
Unajua hela za kule yani au nani mate utumii mate. Unajua hela za huko.
Ukizislide zile.
Hela zenu hizi. Unaweza hata ukaomba naomba mate kwa jirani. Naomba, lakini pale nilikuwa nazigusa pale, nilikuwa nasikiza wimbo mmoja wa Demarco unaitwa My Life. Kwa sababu nataka watu waweze ku discover their life na waweze ku live, yani wa discover their talent, waishi maisha yao. So nimefurahi na nimepata pesa ambayo nataka niiwekeze zaidi katika biashara na katika mipango tofauti tofauti, kwa sababu tunajua Pilipili, kama Pilipili ni mtu ambaye anapenda vijana, nataka kuinua vijana na vijana waweze kufika mbali, waweze kutimiza ndoto zao, waweze kwenda mbali. Kwa hivyo tuna hela ya kutosha na tumejipanga vizuri sana. So nafurahi imefungua na ni kubwa sana na nimekuwa nasubiriwa kwa hamu sana kule, na imefungua milango mikubwa sana ya kimataifa baada ya hiyo show ya Marekani.
Okay, tumerejea tena mpenzi mtazamaji na tunaendelea na stori zetu kama kawaida. Niko bado na MC Pilipili.
Washa washa.
Aha.
Oh my god. Unajua ile yaani raha ya oh my gosh unatoka kama hicho kinywele chako kikiliano ne.
Oh my
Oh my God. That's very nice. That's very
Kuna Watanzania ambao tunaona wanaishi Marekani ikiwemo na Mange Kimambi. Tumeona kuna baadhi ya posti amekuposti posti sana. Vipi ilikuwaje mlivyoonana? Ulikuwa unajua kama mtakutana katika nani moja, sherehe moja au ilikuwa like a surprise?
Ni Mtanzania ambaye anaishi kule, na nilikuja kushangaa kwamba kumbe alikuwa shabiki wangu muda mrefu sana na sikuwa najua, lakini amekuwa akiniangalia muda mrefu sana, na alivyoniona tu, ah, professional MC, oh, now you're very big nini, alishangaa sana.
Aha.
Of course mimi niliungana kama na Watanzania wengine kumshangaa kwa sababu najua kila mtu anamshangaa Mange, yani like seriously.
Ukamwambia oh my God.
So na mimi nilikuwa najuaga Mange ni mtu ambaye muda wote ana post tu siasa, lakini nilishangaa alicheza mziki sana.
Wow. Yes, yuko busy sana na social media.
Mcheza naye mziki wa Koffi Olomide bwana, ukaangalia chini pale utaona alikuwa anacheza naye Mange. Nimuona mmoja kati ya Watanzania wanaoishi huko, kwa sababu bado yupo huko naye pia. Kwa hivyo alikuja, alitoka Los Angeles akaja pale na nini, so tukaona naye katika wengi ambao nilipiga nao picha, naye pia nilipiga naye picha, lakini alikuwa ananichukua video mara kwa mara, alikuwa anafurahia sana. Ni mtu ambaye anapenda mzaha, anapenda comedy pia na nini. So sio yeye tu, lakini wasichana wengi sana especially ambao wako single Marekani. Yani ilikuwa alikuwa anapenda sana. Hata Mange alikuwa akisema oh, yani alikuwa anapenda sana hiyo oh, yani hiyo, yani oh, oh my God. Yani nilikuwa nikisema hiyo watu wanayumba.
Watu wanayumba.
Kila mtu alikuwa amefurahi sana. So show ilikuwa hot sana, ilikuwa iko juu sana na mpaka naingia. I mean mpaka naingia nilikuwa nimeshapiga picha sana nje pale. Na watu wengi sana especially raia wa Kenya walikuwa wametamani sana kuniona kwa sababu walikuwa wamesikia sana na nini.
Vipi, kuna baadhi ya story zote ambazo mliweza kupiga na Mange kuhusiana na mambo ya siasa siasa, kwa sababu tunajua yeye ni mtu wa siasa siasa sana. Vipi, hajakupa story zote zile za huku? Vipi bwana, huko ikoje nini?
Sasa unajua kuhusu Mange bana, kitu kingine ni kwamba nafikiri ni mtu ambaye yani akiwa kwenye siasa afanya siasa, akiwa kwenye burudani anakuwa na burudani.
Ah,
Na ndio maana unajua watu wengi walikuwa wamemlaumu hata siku ile kwamba kwa nini uongee siasa, akasema no, na break.
yes, yuko busy na mambo yake binafsi. Yes.
So nafikiri alikuwa na break kwenye mambo yote, kwa sababu hata sisi alikuwa hapa kwenye kucheza na nini, alikuwa anaongea tu mambo ya sherehe, Koffi Olomide, nini vitu kama hivyo.
Ya, kuna watu walikuwa na blame, yes, anasahau.
So aliongea vitu kama hivyo, yani ilikuwa vitu vya kawaida tu, yani it was a very very normal thing, kwa sababu alikuwa na marafiki zake wengine wengi tu ambao alikuwa nao.
Okay. Okay, vipi kuna watu, I mean, kuna watu gani maarufu wa Marekani ambao ulikuwa unatamani sana kukutana nao? Na kuna mmoja hapa baadhi ambao ushawahi kukutana naye tayari?
Mimi nilikuwa natamani sana, yani nilikuwa natamani sana kukutana na Barack Obama, alafu kwa sababu unajua Barack ni mfano mzuri, is a dad, is a president, lakini pia ni mtu ambaye ni husband pia, lakini pia analea watoto wake vizuri sana Barack.
Wow. Aha. Yep. Mhm.
Na mimi kwa sababu na mtoto wa kike nilipenda sana nione jinsi anavyomlea Maria pia, na nipata nafasi ya kuongea naye nani. Na ndio maana nilipofika Washington DC nitamani sana kumuona bwana, lakini sikufanikiwa. Lakini mmoja kati ya watu wengine ambao nilikuwa natamani sana kuona ni pamoja na mhubiri mmoja mkubwa sana anaitwa Joel Osteen, ambaye nilikamilisha bwana ndoto yangu ya kumuona bwana Joel bwana.
Okay. Ulifanikiwa. Wow, that's so good.
Yaani pamoja bwana Joel bwana nilifurahi sana kwa sababu Joel pia alisikia kwamba mtu alimwambia bwana leo Houston, kwa sababu shamla shamla za ile harusi zilikuwa kubwa sana Houston.
Ukasema at least. Ah,
Kwa hivyo akasema bwana kuna Mtanzania ambaye amekuja, lakini pia is one of your fan, anakusikiliza sana na nini. Akasema mlete nimuone. Kwa hivyo nikaenda mpaka pale nikahudhuria ibada. Baada ya kuhudhuria ile ibada nikatoka nikaenda nje. Akanikaribisha ofisini kwake, tukatoka ofisini tukaenda kuna sehemu, akaniambia njoo, nataka nikupe Biblia mbele za watu. Kwa akanipa Biblia mbele za watu, akaweka na saini pale, picha zikapigwa, video kibao.
wow.
Ukiangalia kwenye Instagram page yangu Mc Pilipili you can see it. Yani watu wengi walifurahi sana. So Joel Osteen, pastor kutoka Lakewood, kanisa ambalo linafanya ibada ya watu milioni 16 kwa ibada moja tu, milioni 16.
Oh, ibada moja.
Hapo usiulize wanakusanya shilingi ngapi kwenye sadaka. Lakini watu milioni 16 hapo ni hatari. Na nimelipa hela nzuri, lakini pia mataifa mengine yameona kwamba PP anaweza kufanya international. Kwa hivyo nime na mwaliko Ujerumani na kwenda na mwaliko pia South Africa, alafu pia na mwaliko Rwanda na mwaliko Uganda. Kokote huko nitaenda kwa ajili ya kuperform.
Oh, basi.
Nafikiri baada ya mwezi huu ambao nimeomba nipumzike kwa sababu na kazi nyingi, kwanza mwezi ujao naanza tena. Na mwezi wa 7 nimeingia kwenye tuzo za makomedian wa Afrika, zinaitwa Savannah Comics Choice Award, ambazo niko mimi, yuko Basket Mouth, yuko Dariso Chaponda, yuko na comedian mwingine mkubwa sana anaitwa Churchill.
Unawaambia nini MC Wenzako ambao wako Tanzania, ambao bado wanaanza na ambao wapo tayari, unawaambia kitu gani?
Kila mtu afanye vizuri kwenye kitu ambacho anakiweza, anaweza kufika mbali sana. Slogan ya PilipiliTV tunasema discover your talent, live your life. Kwa hivyo unapotambua kipaji chako, ukifanyia kazi utapata hela nzuri, utaishi maisha yako. Kwa hiyo asikate tamaa, mimi mwenyewe nilikuwa MC mdogo mdogo tu kama wao na nimeweza kutoboa na nimeenda vizuri. Kwa nafasi ya kufanikiwa.
Okay, ulikuwa nami Lucy Sylvester na tulikuwa leo na MC Pilipili, au ni mkurugenzi wa Pilipili Media House. Tumeweza kupiga stori mbili tatu, hivyo basi tukutane next time. Karibu tena.